Inaonyesha unaenjoy sana kufanya harakati zinazohusiana na umeme, sio?
Na enjoy sana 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 sana. Yaani hapa kama leo nahisi siku yangu naisha vizuri sana. Mimi naitwa Engineer Meno Faustin Kayombo kutokea Taasisi ya Wahandisi Tanzania, Institution of Engineers Tanzania. Na kimsingi mimi ni mhandisi umeme na umeme ni fani yangu, hivyo napenda kuzunguka katika hizi semina ili niweze kujifunza zaidi. Kama unavyofahamu, elimu haina mwisho, na kimsingi elimu ya umeme haishii tu katika kada ya masomo, lakini inatujenga sisi hata katika misingi ya maisha tunayotumia pale ambapo tunahitaji matumizi ya umeme. Hivyo semina hizi zinakuja kunifunza zaidi, kupata experience ya kujua wapi ambapo tunahitaji kuongeza, wapi ambapo tunahitaji kutia mkazo zaidi, wapi ambapo tunahitaji kufuata, kama kuna kitu ambacho tunakikiuka tuweze kufuatilia kimsingi na tuweze kulenga hasa ile misingi ya umeme. Kama unavyofahamu, lazima tujifunze misingi ya umeme ili tuweze kuokoa maisha, nishati na mali. Dar es Salaam Institute of Technology DIT, na katika kusoma kwangu ndio huko huko nilipokutana na Engineer Esther Warda Mashmark, na nikawa na mdau wake katika semina zake mbalimbali, na hata leo hii nimekuja kujumuika kwenye huu uzinduzi wa Elimu Umeme Foundation nikiwa kama mdau wa umeme, lakini pia nitajitahidi na mimi kuinvest kwenye hii foundation kusudi ili iweze kusaidia vizazi na vizazi. Kama tunavyofahamu, elimu umeme ni muhimu sana. Umeme ni kama maji, usipoyaoga utayanywa. Na enjoy na najifunza mengi zaidi ndani ya field hii ya umeme.
Okay, kwa ambaye hayuko aware na mambo ya umeme au haelewi chochote kuhusu umeme au anaotumia tu, wewe una nini unataka kusema?
Nataka kusema kwamba umeme ni maisha, hususan katika kipindi hichi ambacho Tanzania karibu 80% ya nchi yetu imefikiwa na umeme. Ni vizuri walau mtu akawa na elimu juu ya misingi ya umeme kabisa. Kama unavyoona leo hii kwenye Umeme Foundation tumekuwa Elimu Umeme Foundation uzinduzi wake tumekuwa na wadau ambao yawezekana kwenye semina zingine hawakuwepo. Semina za awali tulikuwa tumebase sana kwenye wadau wa umeme tu, lakini tumeona leo kumekuja watu wa insurance, wamekuja watu wa zima moto, wamekuja watu wa vikoba. Hiyo inamaanisha kwamba elimu ya umeme inaanza kupenya hata kwenye maeneo ambayo mwanzo hayakuwepo yakijikita kwenye swala la umeme. Kwa hiyo hata wale watu wa insurance, watu wa mikopo, watu wa mabenki, watu wa vitu vyote wanakuwa sasa wanakuwa engaged kwenye elimu ya umeme. Kwa hiyo hata mtu ambaye hakuwepo mwanzo kwenye seminars, sasa hivi anakuwa anaingia kupitia hii foundation, kwamba hata hudhuria seminars maybe, lakini akichangia au akiinvest kwenye hii foundation, maana yake atakuwa ameingia kwa namna moja ama nyingine kwenye kujifunza zaidi juu ya masuala ya umeme.
Kwa muda mrefu tumepikia majiko ya umeme. Wapo kati yetu waliopata madhara na tumeyasikia mengi kuhusu ajali za majiko hayo na malalamiko ya kuwa yanatumia umeme mwingi. Geared Engineering Enterprise, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya umeme, tumekuletea jiko la umeme la kisasa na la kipekee, induction cooker, jiko janja linalotumia nguvu ya usumaku kutoa joto la kupikia na halitoi mwako. Linatumia umeme kidogo, linapika kwa haraka, ni salama, rahisi kusafisha na ni touch. Lina child lock na timer. Ukiipua sufuria linajizima lenyewe. Jipatie la pleti mbili kwa shilingi 300,000 au la pleti moja kwa shilingi 130,000 tu. Tupigie leo 0785 911 260 au 0655 290 333. Kwa Dar es Salaam tunafanya free delivery na nje ya Dar utachangia gharama za usafiri. Geared Engineering Enterprise. Pika kisasa.